Yanga kuwapongeza Yanga, lakini wameitwa wana michezo wote. Yaani bila kujali huyu ni wa Yanga, huyu ni wa Simba. Kwa hiyo agenda ilikuwa ni kuwapongeza Yanga, lakini waalikwa walikuwa ni watu tofauti, wana michezo.
Yanga wana michezo.
Kwa hiyo hata mimi nilivyoletewa ile kadi nilienda kwa sababu najua mimi Simba, na kama mtu anajua huyu Simba, lakini mimi pia ni mwana michezo.
Yeah.
Kwa hiyo pia ukienda pale, ndio maana pale hata vilivyozungumka pale vingi vingine wakasema Simba amefanya hivi, Simba amefanya hivi, michezo iko hivi, michezo iko hivi, kitu kiko hivi, mpaka mambo ya Faisal yamezungumzwa. Kwa hiyo ni vitu vingi vimezungumzwa. Kwa hiyo kitu kikubwa ni kwamba tulienda pale kushuhudia mtu akipongezwa. Hiyo sio kitu kibaya.
Safi na
Hivi Tunda, serikali ya mama ushaingia Ikulu, ya Magufuli uliingia pia?
Tuliingia lakini mara moja.
Ya Kikwete,
Kikweli sana.
Mkapa hapo bado.
No.
Kuanzia hapo hatuhesabu tena.
Tunaanza kuingia kwa
Safi.
Hivi ile jengo vipi? Libadilishwa rangi labda alivyoingia kwa Kikwete ilikuwa ni rangi nyingine, kwa Magufuli rangi nyingine, kwa mama rangi nyingine, au viti ni vile vile au
yaani kikubwa ni kwa mama sasa hivi draft ilikuwa kubwa sana, imeanzia mbali.
bwana we.
Simkuwa wengi pia.
Ila kwa nyuma hapo kidogo tulikunywa sana maji
Na biskuti of course, yeah.
na biskuti. Kwa hiyo ni yani ni jinsi tu unajua mama jua kuwalea wanaye na waleaje wale kitu gani kidogo special ni hivyo. Kwa hiyo tulienjoy japokuwa ikizungumzwa Yanga oe pale kidogo tuongee na kula buyu kwa sababu tulikuwa
Hivi kiwango cha Yanga sasa hivi unakizungumziaje?
unajua watu wanashindwa kuelewa. Kwa swala tu la kufika finali timu hata kombe la mbuzi atakao upongezwe. Kwa sababu finali ujue sio kitu rahisi. Sijui umeelewa? Lakini kwenye mpira pia kuna bahati. Yaani hiyo kukubali na ukatae. Kuna kipindi Leicester City hapa ilichukua ubingwa wa Uingereza. Kwa sababu timu wakutana nazo unaona kama bahati kwa upande wao. Hata tuseme ile wale Waarabu ambao Yanga waliwafunga fainali goli moja, bahati tu ilikuwa kwao, lakini siku ile ni Yanga ilikuwa ina access zote za kufunga zaidi ya goli mbili. Kwa hiyo unakuta tu kwenye mpira kuna tendo la bahati. Point kubwa ni kwamba Yanga kufika fainali sio kwamba wamebahatisha, wametoka mbali, wamepambana na wamefika fainali.
Yeah, wamejitahidi. Kiwango cha game kimekuwa.
Ila ni mtu akianza kuikashifu Simba kwa sababu ya Yanga, hapo mimi ndo nagombana naye. Kwa sababu Simba na Yanga wote zilikuwa katika klabu bingwa. Simba akatoboa, Yanga akadrop. Si ndio umeelewa sio yangu? Ya hiyo sehemu ambayo ametoboa Simba amefika mpaka robo finali kwenye klabu bingwa. Sijui umeelewa point yangu kubwa.
Ngoja kwanza, wanaelewa, wanaitikia.
Na kuelewa, unajua.
Yaani timu zote zilikuwa klabu bingwa. Na hiyo sheria ambayo imewekwa kwamba klabu bingwa uki drop pale kwenye game za mwanzo zile unaenda kwenye shirikisho. Kwa Yanga alisimama sehemu ambayo haitakiwa asimame Azam au Singida kwa wakati huu. Kwa sababu kwenda kwenye shirikisho ina maana you are not yaani sio bingwa tena. Kwa sababu ndio maana pale kwenye wa kwanza na wa pili wanaenda kwenye klabu bingwa, wa tatu na wa nne wanaenda kwenye shirikisho.
Mashirikisho.
Kwa hiyo ukiona wewe bingwa alafu umedrop kwenye shirikisho, kwa hiyo lazima ufanye vizuri. Yaani lazima ufanye vizuri kwa sababu unakutana na watu ambao ni washindi watatu na wanne kwenye ligi zao. Kwa hiyo unakutana na watu ambao viwango vyao pia sio vile ambavyo, sijui umenielewa point yangu. Kwa hiyo Yanga amekutana na watu ambao, kwa sababu Yanga yuko vizuri, kwa hiyo Yanga kudrop kuja chini, kwa sababu mimi tele mechi ya Marumo na Yanga nilikuwa naombea Yanga, nilikuwa naomba juu chini Yanga ishinde.
Nimekuelewa.
Kwa sababu Marumo alikuwa anashuka daraja kwenye ligi yao ya South Africa. Yanga sisi mabingwa. Kwa hiyo sisi Yanga ingefungwa na ule Marumo, it means kwamba ligi yetu sisi ingekuwa ni hamna ligi, kwa sababu wale jamaa anashuka daraja, sisi huku sisi ndo bingwa wa ligi hiyo.
Kaka.
Afu anatolewa bingwa wa ligi, anatolewa na mtu ambaye anashuka daraja. Timu CAF wangejua wangeona kabisa kwamba ligi yetu sisi lolote si chochote.
Bora angecheat.
Wala wangecheat. Kwa hiyo point kubwa ni kwamba watu watakiwa wampongeze Simba, wampongeze na Yanga, kwa sababu Yanga alichokifanya sasa hivi hajafanya ndani ya miaka mingi sana.
Ni kweli.
Kwa sababu hajawahi kutokea, kwa sababu Simba at least watu wanasema zamani sijui nini, lakini Simba alishiriki 93, alishiriki kwenye hizi finali, lakini naye alitoka kama alivyotoka Yanga.
Haijawahi kutokea kwanza.
Lakini ni muda mrefu, ndio vizazi vimepita vingi
Hivi unavyozungumzia hivyo Tunda, inamaanisha wewe ni mtu wa kuzingatia viwango.
Kwa miaka hii.
sana sana.
Mambo ya viwango ndo mambo yako.
Viwango.
Jordan vipi?
TS.
Mwenyewe kiwango twende.
So
Mambo ya drip check.
Hana kitambi.
Twende drip check. Bana Jordan mwenyewe kiwango.
mwenyewe
Yeye mwenyewe.
Mbona kama mnene bana kama.
Unasema.
sasa mnene si uje katika.